Hapa. Huyu hapa. Huyu mtoto shikamoo, wewe mtoto wa tajiri. Babako ana hela Sunderland. Sasa mtoto wa tajiri ni tajiri, na wafundisheni. Acheni ujuaji. Mtoto wa tajiri ni tajiri. Leo amewavisha watu 60,000 humo. Sunderland the only one. Amewavisha watu 60,000. Kikosi kimecheza kimevaa jezi za Sunderland. Ah, jamani kesho wapumzikeni, pumzikeni, laleni, kesho ni siku ya ibada kanisani. Waacheni waje watufanye matambiko yao.
Watani wanaambia kwamba yenyewe kujaza uwanja tu, lakini kuchukua tunzo ah.
Wewe umeona ile goli la pili ile na uzuri wa Azam walifunga kamera kwenye wavu. Wow! Kama Ulaya. Mimi nipo narudia rudia tu kila saa kama Ulaya. Wakae wana kazi kubwa.
Una lipi la kuambia mashabiki wa Yanga kuelekea tarehe 8?
Naomba tarehe 8 wajae kwa sababu tunakwenda kupiga kwenye mshono. Yaani mshono wa miaka ile miwili iliyopita tunaenda kuufumua ule mshono. Sio mzazi anakaa na mshono miaka 4. Tunakwenda kuufumua pale pale. Ah, watoto wanapiga sana. Sanda mshakuja? Sanda bado. Kwa hiyo hatari, mwendo wa kwenda mbele.
Ndugu yako Haji Manara alikuwa anasema uwanja umejaza kwa mchongo mchongo.
Mchongo mchongo, wewe unaweza kushindana na N-card. N-card wanakuambia kila kadi moja imenunuliwa. Ambao wenyewe wanauza tiketi N-card.
Ila kwa ulanguzi.
Wanakuambia kadi moja moja. Huwezi kulangua N, ngoja nikwambie elimu moja nikupe. Huwezi kulangua tiketi kwa sababu gani? N-card wanatoa tiketi kwa wakala agent, kama sio kwa agent, ukinunua wewe lazima uweke namba yako ya simu. Kuna Mtanzania na namba ya simu 60. Kuna Mtanzania na namba ya simu 50 au 20, hakuna. Mtanzania atakuwa na namba 3. Kwa hiyo ukinunua N-card zaidi utanunua na tiketi 3. Sasa utazaje kununua tiketi nyingi wewe? Za agency yote ambaye amepewa wakala wa kuuza tiketi ndio atakuwa na tiketi nyingi. Lakini kwa mtu mmoja mmoja huwezi kununua vitu vingine, ama muende shule. Yaani mtu anaweza kakaa kwenye media anaropoka tu lele, lakini ukitumia akili ya shule, N-card wanauzaje tiketi zao? N-card wanauza tiketi kwa kutumia namba yako ya simu. Unanielewa vizuri? Wewe unakuja kwangu kununua tiketi, utanunua tiketi zaidi ya 12, una namba za simu ngapi?
Kile kitengo cha habari Yanga kina watu wawili, Haji Manara na Ali Kamwe.
Sio watu wawili, wapo watu 16.
Vipi?
Ukisema wawili unakosea, wanashindana na mtoto mdogo mmoja. Huyo Ahmed Ally hana UTI, hana nini. Wale wapo 26. Wanaambukizana tu, huyu Azuma kesho, huyu nini, huyu Power Safe, huyu Azuma. Kwa hiyo wanashindana na mtoto mdogo leo kaingia Kimasai. Inamaanisha kabisa kapitia jando. Kwani kuna ubaya? Kwa ndugu za tarehe 8 niwaambieni, tarehe 8 njooni mashabiki, mje muwahoji mashabiki wa Yanga wakitoka kichwa chini miguu juu, maana watatoka na dharau.
Lile Lile vazi vipi? Lile vazi nimekuona wakati wa Ally Kiba.
Hatari. Sasa mimi tajiri kwa huyu hapo Sunderland, njoo.
Hebu lizungumzie kidogo.
Sunderland is the only one huyu hapa. Sunderland is the only one. Tajiri ingia uniokoteshe. Fungulie mlango. Ingia uniokoteshe tajiri. Sunderland is the only one huyu hapa. Tajiri huyu hapa. Simama ngoja. Ngoja sana simama. Simama wasalimie. Simama wasalimie sana. Ngoja simama. Fungua. Asalimie. Wasalimie sana. Ngoja. Sunderland is the only one. Sunderland is the only one. Sunderland is the only one. Sunderland the only one. Sunderland the only one. Tajiri huyu hapa. Amewavisha jezi watu 60,000 leo. Watu 60,000 wamevaa jezi wamependeza. Huyu hapa. Nani hajapendeza? Mtu wa maana kabisa. Wapi maneno mazuri?
Mtu wa maana kabisa.
Yaani laini. We muda wa kazi, muda wa kazi.
Ambavyo tuko namba moja katika soko.
Msikilizani tajiri.
Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja sana kama vijana wa Tanzania, tumefarijika sana kupata nafasi katika klabu yetu.
Sunderland, ushindi wa Simba Sports Club katika siku hii ya Simba Day, ukipendezeshwa na jezi ambazo wewe umezitengeneza ukiwa kama mzabuni wa Simba Sports Club, unauzungumziaje hasa ushindi wa Simba Sports Club?
Kiukweli ni ushindi mkubwa, vijana wamecheza mpira mzuri. Leo kocha alikuwa anatuonyesha kikosi chake chote na tumekiona na tumefurahi. Kipindi cha kwanza ameingiza wachezaji baadhi na kipindi cha pili amewaingiza wachezaji wa akiba na wote wametupa matokeo mazuri. Mfano kipindi cha pili mpira umetembea sana na tumeridhishwa na kiwango cha wachezaji wetu vijana.
Simba Sports Club leo umemwaga mchezaji wao mkuu, pengine kimabadiliko ya uongozi kwa klabu ya Simba, unaona matarajio gani hasa kwa klabu ya Simba kuhakikisha wanarejesha yale makombe ambayo wamekosa msimu mitatu iliyopita?
Simba kuna wasomi wengi, maprofessional, kwa hiyo wao wanajua kwa nini wamebadilisha uongozi, lakini tuna matarajio kwa uongozi wowote utakaokuja, sisi kama mashabiki na wapenzi tunaupokea na tuna imani na timu yetu na mwekezaji.
Waambie kuhusu Debora, waambie. Waambie namna anavyonyumbulika uwanjani.
Jezi namba 17 imekabidhiwa kwa Deborah Fernandez.
Hatari mdogo wangu.
Unahisi nini ambacho amekionyesha katika siku ya leo?
Kiukweli tumeona mchezo mzuri ukichezwa leo na kuibuka na ushindi. Sisi kama mashabiki tumeridhishwa na tumefurahi kwa sababu mpira umetembea.
Debora
Yanga na Simba ni tarehe 8. Unahisi kikosi chako cha Simba Sports Club kitakwenda kuonesha nini hasa watani wao wa jadi?
Of course tunakwenda kuonesha mchezo wa ushindani. Simba ni timu bora na leo hii tumeiona hapa, kwa sababu toka pre-season kuanza leo ndio tumeiona timu yetu na tumeridhishwa. Kwa hiyo tunakwenda kutegemea mpira wa mzuri na inshallah kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tutashinda.
Umeambatana na Mwijaku anakuambia umetengeneza jezi ambazo zimekuwa ni kama sare ya taifa. Ni kweli katika hichi anachokizungumza Mwijaku?
Of course jezi inagombaniwa, madukani wanajaa, kutengeneza jezi nzuri na kila mtu. Unajua leo hapa nilikuwa napata maoni mpaka mwekezaji mwenyewe Mohamed Dewji Mo amesema
Ndio.
Umeuza jezi ngapi?
tumetengeneza jezi ambayo kwa miaka 10 haijawahi kutokea. Sio maneno yangu, ni maneno ya Mo na Fatma Dewji.
Ndio. Neno lako kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kuelekea msimu huu mpya ambao umezinduliwa leo katika tukio hili la Simba Day.
Kwanza ni kuisapoti timu yetu, pili kununua jezi na kufika viwanjani kwa ajili ya kushangilia timu yetu. Hii ndio timu yetu Simba Sports Club, na hatuna timu nyingine yoyote Tanzania, ni Simba Sports Club.
Sunderland amempenda mchezaji gani siku ya leo?
Edwin Balou ndio anampenda mchezaji, ndio alompenda.
Sasa wewe ndo Sunderland Mwijaku.
Sasa nakwambia mimi, huyu ni tajiri, amempenda Edwin.
Edward Balua alifunga goli la pili.
Ndio kampenda, alifunga goli. Wewe goli imekwenda pembeni kwenye besela, nyavu inacheza, atakosa kumpenda tajiri? Mungu akupe maisha marefu, akuepushe na chuki, husda na uchawi, akuepushe na UTI sugu.
Amin. Amin.
Baba wewe kaa ni tajiri, umejipata.
Amin. Amin.
Nipe hela mimi ndugu yako. Ngoja niokote. Wake huyu hapa. Huyu hapa. Huyu mtoto shikamoo, wewe mtoto wa tajiri. Babako ana hela Sunderland. Sasa mtoto wa tajiri ni tajiri, na wafundisheni. Acheni ujuaji. Mtoto wa tajiri ni tajiri. Leo amewavisha watu 60,000 humo. Sunderland the only one. Amewavisha watu 60,000. Kikosi kimecheza, kimevaa jezi za Sunderland. Ah, jamani kesho wapumzikeni, pumzikeni, laleni, kesho ni siku ya ibada kanisani. Waacheni waje watufanye matambiko yao.
Watani wanaambia kwamba yenyewe kujaza uwanja tu, lakini kuchukua tunzo
Wewe usimuona ile goli la pili ile na uzuri wa Azam alifunga kamera kwenye wavu. Wa! Kama Ulaya. Mimi nipo narudia rudia tu kila saa kama Ulaya. Wakae wana kazi kubwa.
Una lipi la kuambia mashabiki wa Yanga kuelekea tarehe 8?
Naomba tarehe 8 wajae, kwa sababu tunakwenda kupiga kwenye mshono. Yaani mshono wa miaka ile miwili iliyopita tunaenda kuufumua ule mshono. Soja mzazi anakaa na mshono miaka 4. Tunakwenda kuufumua pale pale. Ah, watoto wanapiga sana. Sanda mshakuja? Ah, sanda bado. Kwa hiyo hatari, mwendo wa kwenda mbele.
Ndugu yako Haji Manara alikuwa anasema uwanja umejaza kwa mchongo mchongo.
Mchongo mchongo, wewe unaweza kushindana na N-card. N-card wanakuambia kila kadi moja imenunuliwa. Ambao wenyewe wanauza tiketi N-card.
Ila kwa ulanguzi.
Wanakuambia kadi moja moja. Huwezi kulangua N, ngoja nikwambie elimu moja nikupe. Huwezi kulangua tiketi kwa sababu gani? N-card wanatoa tiketi kwa wakala agent, kama sio kwa agent, ukinunua wewe lazima uweke namba yako ya simu. Kuna Mtanzania na namba ya simu 60. Kuna Mtanzania na namba ya simu 50 au 20, hakuna. Mtanzania atakuwa na namba 3. Kwa hiyo ukinunua N-card zaidi utanunua na tiketi 3. Sasa utazaje kununua tiketi nyingi wewe? Za agency yote ambaye amepewa wakala wa kuuza tiketi ndio atakuwa na tiketi nyingi. Lakini kwa mtu mmoja mmoja huwezi kununua vitu vingine, ama muende shule. Yaani mtu anaweza kakaa kwenye media anaropoka tu lele lele, lakini ukitumia akili ya shule, N-card wanauzaje tiketi zao? N-card wanauza tiketi kwa kutumia namba yako ya simu. Unaelewa vizuri? Wewe unakuja kwangu kununua tiketi, utanunua tiketi zaidi ya 12, una namba za simu ngapi?
Kile kitengo cha habari Yanga kina watu wawili, Haji Manara na Ally Kamwe.
Sio watu wawili, wapo watu 16.
Vipi?
Ukisema wawili unakosea, wanashindana na mtoto mdogo mmoja. Huyo Ahmed Ally hana UTI, hana nini. Wale wapo 26. Wanaambukizana tu, huyu Azuma kesho, huyu nini, huyu Power Safe, huyu Azuma. Kwa hiyo wanashindana na mtoto mdogo leo kaingia Kimasai. Inamaanisha kabisa kapitia jando. Kwani kuna ubaya? Kwa ndugu za tarehe 8 niwaambieni, tarehe 8 njooni mashabiki, mje muwahoji mashabiki wa Yanga wakitoka kichwa chini miguu juu, maana watatoka na dharau.
Lile vazi vipi? Lile vazi nimekuona wakati wa Ally Kiba.
Hatari. Sasa mimi tajiri kwa huyu hapo Sunderland, njoo.
Hebu lizungumzie kidogo.
Sunderland the only one huyu hapa. Sunderland the only one. Tajiri ingia uniokoteshe. Mfungulie mlango. Ingia uniokoteshe tajiri. Sunderland the only one huyu hapa. Tajiri huyu hapa. Simama ngoja. Ngoja sana simama. Simama wasalimie. Simama wasalimie sana. Ngoja simama. Fungua. Asalimie. Wasalimie sana. Ngoja. Sunderland the only one. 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 Tajiri huyu hapa. Amewavisha jezi watu 60,000 leo. Watu 60,000 wamevaa jezi wamependeza. Huyu hapa nani hajapendeza? Mtu wa maana kabisa. Wapi maneno mazuri?
Yaani
Line we muda wa kazi, muda wa kazi.
Sikilizani tajiri.
Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja sana kama vijana wa Tanzania, tumefarijika sana kupata nafasi katika klabu yetu.
Sunderland, ushindi wa Simba Sports Club katika siku hii ya Simba Day ukipendezeshwa na jezi ambazo wewe umezitengeneza ukiwa kama mdhabuni wa Simba Sports Club, unauzungumziaje hasa ushindi wa Simba Sports Club?
Kiukweli ni ushindi mkubwa, vijana wamecheza mpira mzuri leo. Kocha alikuwa anatuonyesha kikosi chake chote na tumekiona na tumefurahi. Kipindi cha kwanza ameingiza wachezaji baadhi na kipindi cha pili amewaingiza wachezaji wa akiba na wote wametupa matokeo mazuri. Mfano kipindi cha pili mpira umetembea sana na tumeridhishwa na kiwango cha wachezaji wetu vijana.
Na swali la sanda hapo, ajibu hiyo sanda kwenye jezi na maana gani?
Simba Sports Club leo umemwaga mchezaji wao mkuu, pengine kimabadiliko ya uongozi kwa klabu ya Simba, unaona matarajio gani hasa kwa klabu ya Simba kuhakikisha wanarejesha yale makombe ambayo wameyakosa msimu mitatu iliyopita?
Simba kuna wasomi wengi, maprofessional, kwa hiyo wao wanajua kwa nini wamebadilisha uongozi, lakini tuna matarajio kwa uongozi wowote utakaokuja, sisi kama mashabiki na wapenzi tutaupokea na tuna imani na timu yetu na mwekezaji.
Waambie kuhusu Debora, waambie namna anavyonyumbulika uwanjani.
Jezi namba 17 imekabidhiwa kwa Deborah Fernandez.
Hatari mdogo wangu.
Unahisi nini ambacho amekionyesha katika siku ya leo?
Kiukweli
Ile foleni ilikuwa ya kununua jezi, tiketi ya
tumeona mchezo mzuri ukichezwa leo na kuibuka na ushindi. Sisi kama mashabiki tumeridhishwa na tumefurahi kwa sababu mpira umetembea.
Ndio.
Debora
Yanga na Simba ni tarehe 8. Unahisi kikosi chako cha Simba Sports Club kitakwenda kuonyesha nini hasa watani wao wa jadi?
Of course tunakwenda kuonesha mchezo wa ushindani. Simba ni timu bora na leo hii tumeiona hapa kwa sababu toka pre-season kuanza leo ndio tumeiona timu yetu na tumeridhishwa. Kwa hiyo tunakwenda kutegemea mpira wa mzuri na inshallah kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tutashinda.
Umeambatana na Mwijaku anakuambia umetengeza jezi ambazo zimekuwa ni kama sare ya taifa. Ni kweli katika hichi anachokizungumza Mwijaku?
Of course jezi inagombaniwa, madukani wanajaa, tumetengeneza jezi nzuri na kila mtu. Unajua leo hapa nilikuwa napata maoni mpaka mwekezaji mwenyewe Mohamed Dewji Mo amesema
Ndio.
umeuza jezi ngapi?
tumetengeneza jezi ambayo kwa miaka 10 haijawahi kutokea. Sio maneno yangu, ni maneno ya Mo na Fatma Dewji.
Ndio. Neno lako kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kuelekea msimu huu mpya ambao umezinduliwa leo katika tukio hili la Simba Day.
Kwanza ni kuisupport timu yetu, pili kununua jezi na kufika viwanjani kwa ajili ya kushangilia timu yetu. Hii ndio timu yetu Simba Sports Club, na hatuna timu nyingine yoyote Tanzania, ni Simba Sports Club.
Sunderland amempenda mchezaji gani siku ya leo?
Edwin Balou ndio anampenda mchezaji, ndio alompenda.
Sasa wewe ndo Sunderland Mwijaku.
Sasa nakwambia mimi, huyu ni tajiri, amempenda Edwin.
Edward Balua amefunga goli la pili.
Ndio kampenda, alifunga goli. Wewe goli imekwenda pembeni kwenye besela, nyavu inacheza, atakosa kumpenda tajiri? Mungu akupe maisha marefu, akuepushe na chuki, husda na uchawi, akuepushe na utiai sugu.
Amin. Amin.
Baba wewe kaa ni tajiri, umejipata.
Amin. Amin.
Nipe hela mimi ndugu yako.
Mwijaku, okota, okota.
Mwijaku.